Vaa sana special, ningeomba kidogo tupause kidogo tuburudike kidogo tu. Kwa hiyo sasa hebu nielezeni maana ya kuvaa hivi na mikanda na hii crown, eh? Maana yake ni nini hasa hizi?
Shikamoo baba.
Marahaba.
Huyu ndio malkia wetu. Ndio mshindi wa kwanza wa Miss Tanzanite Manyara. Wote hapa ni top 5.
Oh.
Ndio. Kuna wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano.
Ah. Hebu nikuulize kidogo. Kwa hiyo wewe ndio una organize hii kitu.
Ndio.
Na ofisi yako iko Babati.
Babati. Ndio.
Okay. Una miaka mingapi ya kufanya hii kazi?
Huu ni mwaka wa nne.
Kwa hiyo hawa kama hivyo aliyeshinda kwa mfano wanapata zawadi gani? Hebu nitajie kidogo na mimi nipate hiyo idea.
Anapata zawadi
Mfano mlivyokuwa mmepanga, mmepangaje?
pesa.
Sasa sema basi. Wewe ndo mwenye maono haya au?
Mshindi wa kwanza tulipanga apate milioni 3. Kuna wa pili milioni 2 na huyo wa tatu milioni 1.
Milioni 1.
Ndio.
Umemaliza maelezo?
Ndio. Na washiriki wengine wote wanapata vifuta jasho.
Vifuta jasho kama shilingi ngapi?
Ndio. 200,000 mbili.
200,000 mbili.
Ndio.
Okay. Eti jamani, na nyie hebu niangalieni kidogo. Ni kweli eh? Kilichosemwa ni kweli? Eh? Na mshindi wa kwanza unatabasamu kali. Yaani meno yamejipanga hajakosewa hata moja. Mungu wangu. Eh? Jamani. Kwa hiyo wewe ofisi yako iko kule.
Ndio.
Unapokuwa unafanya shughuli zako unaendesha gari au unafanyaje? Unatembea kwa baskeli, mguu, bajaji au unafanyaje?
Naendesha gari.
Unaendesha gari kwenda sehemu tofauti.
Ndio.
Gari ya aina gani?
Kwa mwaka huu tulikuwa tunatumia Nissan Murano.
Kwa mwaka huu?
Ndio.
O, kwa maana ya
Yaani kama mwaka jana, yani nazima gari.
ulipata yani
Mwaka jana tulikuwa tunatumia
no.
Alphard, mwaka huu tulikuwa tunatumia Murano.
Oh, ni ya kwako au ni ya nani?
Tunazima.
Nazima. Kwa hiyo hii kampuni yako haina gari eh?
Ndio. Ndio.
Oh. Du, hatari. Mbona kama unataka kulia nini tena? Si ndio umetangaza maono? Ukitangaza maono yanakuja na changamoto zake. Kwa hiyo ukiazima gari ukimaliza unarudisha.
Ndio.
Unalipia kitu au ni mafuta tu?
Nakuwa naweka mafuta.
Unapewa na dereva au unaendesha mwenyewe? Jamani, mniwie radhi na interest zangu na mimi pia.
Wakati mwingine
Unasema?
kuna wakati na drive mwenyewe, wakati mwingine na mlipa dereva.
Oh. Kwa hiyo usharudisha gari baada ya mashindano kuisha.
Bado kwa saizi hapa tumekuja na hilo gari tuliloazima.
Unasema?
Nasema kama leo tumekuja na hilo gari bado tuliloazima, maana warembo hawezi.
Manake warembo hawawezi kufanyaje? Kutembea na miguu. Asa itabasamu kama huyu aisee. Ah, kwa kweli hapana. Kwa hiyo zawadi sasa, tukija kwa upande wa zawadi, zawadi za hawa wote na wale wa 200,000 ni wangapi? Wa 200,000 ni wangapi? Sasa jamani, una maono makubwa huku unataka kulia. Hawa wa 200,000 ni wangapi? Wawili eh? Okay. Na huyu wa milioni 3.
Mwingine alikuwa ngapi? Yuko wapi? Ndio huyu hapa. Na wa mwingine alikuwa huyu hapa. Kwa hiyo jumla ngapi hiyo jamani? 3 2 1 6 eh? Eh? 6 na laki 4. Kwa hiyo umeshawalipa au umewalipa wangapi? Bado wangapi? Maana ninavyoangalia unavyoongea inaonyesha bado una maono makubwa, lakini unajitahidi tu, mambo mengine yanakwama. Eh? Wangapi umewalipa, wangapi bado?
Washiriki wengine wale tayari, lakini hawa hapa bado, kwa sababu baba mwaka huu nilipata changamoto kidogo. Nikiwapigia wale matajiri wananiambia mambo yako sasa hivi mazuri, nabii mkuu ameweka mzigo pale.
Ndio wanasema hivyo.
Ndio.
Kwa nini wanasema hivyo?
Waliona kwenye mtandao.
Kwa hiyo hiyo inawasababisha wasichangie.
Wanasema nabii mkuu ana pesa, kwa hiyo ameweka mzigo.
Si kila mtu anachangia kwa upande wake.
Kuna wale ambao walichangia ambao ndio wametusogeza mpaka kufanya ile shindano. Kwa hiyo tukafanya shindano, wamekaa kambi vizuri, hoteli, ukumbi kama hivyo, yani kufanya shindano hivyo. Wengine walichangia, wengine walikuwa wananijibu hivyo.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo wanataka mimi nichangie, si ndio?
Walisema baba ameshaweka mzigo hapo, kwa hiyo tunajua mambo yako mazuri.
Wacha.
Wananiambia hawataki kabisa kusikia.
Wanakwambia?
Hawataki kusikia nabii mkuu mwaka huu ameweka pesa, kwa hiyo niko vizuri.
Oh. Sasa mimi nataka nikusupport basi kama ni hivyo. Nataka hivi. Kwanza simama basi binti yangu, simama. Tena umevaa kitenge kina picha ya Mama Samia bwana. Safi sana. Inabidi sasa, mbona unalia hivi jamani? Alafu warembo wanajua kusimama kwa pozi muda wote. Hebu niambieni, huwa hamchoki? Ndio style. Aise, tabasamu yako inaniua bwana. Nami nina roho yapita sasa miaka ya sijakona, nami nina roho mama. Jamani ni sapoti ni si sapoti? Haya, nataka kusapoti kwanza ofisi yako na kusapoti gari ili kusaidie usikodi tena gari, uanze kuwa unazunguka na gari yako, unakwenda kubeba, unabeba warembo, mnaondoka, no sweat, uko na gari yako. Ile gari kama imefika naomba ije. Miss Tanzanite Manyara. Jamani, ni sawa ama sio sawa? Ehe. Sawa sawa kabisa. Haya, naomba msogee hapa hivi upande huu taratibu, mje upande huu ili ile gari ingie hapo muweze kuiona. Hapo hapo, hapo hapo. Kwa hiyo na kusapoti sasa gari ambayo ni ya kwako kabisa. Yaani hiyo gari ni ya kwako. Kadi yake itakuwa ina jina langu mimi, lakini nilinunua tu kuweka akiba kwa ajili ya watu ninaotaka kusapoti.
Nataka nikusupport sasa hiyo gari, na ni nzuri, inakufaa kupakia warembo. Yaani hata wakionekana ndani ya hiyo gari wanapendezea. Kwa hiyo nakusupport hiyo gari, alafu taratibu za kubadilisha kadi dereva wangu atafanya, atakupigia, atakukabidhi kadi, lakini sasa kadi yako itakuwa ya jina langu kwa sasa, kwa siku mbili tatu. Hiyo gari ni ya kwako binafsi kabisa, kwa ajili ya kazi zako binafsi. Binafsi kabisa. Hiyo gari nimekupa kabisa bure. Si wale wameongea GeorDavie ana pesa na kusupport, ndio naanza kusupport.
Nabii mkuu kati yao ndiye nguzo, kwa heshima inafaa upewe.
Kwa hiyo wakati gari inakuja, nataka pia niseme ile zawadi ya milioni 3, milioni 2, milioni 1 na zile 400,000 nitatoa nazo zote.
Nabii mkuu kati yao ndiye nguzo, kwa heshima inafaa upewe tuzo.
Balozi, hebu muangalie huyu binti akitabasamu, hebu ona. Unamuonaje? Hebu nenda karibu muangalie, maana hata kwenye Biblia kulikuwa na wamama wanaendaga kukagua. Hebu nenda kamkague anavyotabasamu. Unamuonaje? Anapendeza. Nami nina roho mama, yapita sasa miaka mingi sijakuona. Nami nina roho mama. Ehe. Anasemaje huyo? Analia tu jamani, usilie. Unajua kila mtu ana maombi yake maishani. Kuna siku ikifika ya kujibiwa, si inafika tu. Ikifika utazuia. Kuna mtu anazuia. Ile gari ile inakuja, ije taratibu, ije taratibu. Gari mpya ile pale. Ile gari ni mpya, yani tangu imetoka nje haijatembea nchini, imetembea tu kuja nyumbani kwangu. Hii hapa. Uko sawa, njoo. Njoo moja kwa moja. Yes. Hii gari hii hapa. Kama kitu kidogo. Hebu nipe funguo wa gari. Magari mimi ni hobi yangu. Jamani, magari mimi ni hobi yangu. Hata kama siliendeshi na nimelitamani, nimelipenda, nanunua naweka. Tunasema kuna mtu atatokea nitampa. Basi hivyo tu. Magari mimi ni hobi yangu kusema ukweli. Mungu akikupa hobi zingine ni zina gharama. Kama hobi hiyo ni hela. Hela zaidi ya milioni 20 gari. Magari ni hobi yangu. Kwa hiyo huwa nanunuaga tu for hobby, yani nanunua kwa hobby tu. Ufunguo wake ni huu. Binti bado umepiga magoti. Jamani, magoti yatachubuka. Simama bwana. Simama bwana, simama. Haya, mimi nataka nikukabidhi sasa ufunguo wa hii gari rasmi. Jamani, mmeona namkabidhi? Mmeona namkabidhi funguo? Namkabidhi funguo. Gari ina mafuta yamejaa full tank. Okay, good. Haya, namkabidhi funguo hii, alafu nitakupatia milioni 1 mkale chakula mkitoka, alafu Jumatano utapewa, balozi wangu atakutumia hizi hela za hawa watu wote nilizosema. Ila za hawa 200,000, hawa 200,000 tumalizane nao sasa, si ndio? Hawa tumalizane nao sasa. Zibaki milioni ngapi? 6, ambazo balozi utamtumia huyu juma ngapi? Jumatano. Jamani, mnaonaje nilivyotatua issue?
Eh? Hatari aisee. Eh? Haya, simama basi, una maneno ya kuongea, nikusikie kidogo basi na wewe. Simama pale, ongea, kila mtu aongee dakika moja moja, niwasikie wakati nachukua hii laki ngapi? 4, si ndio eh? Hizi hapa ni 400,000 za hawa mbili mbili. Alafu hii hapa ni 1,000,000 mkale chakula mfurahi, eh?
Asante baba.
Mjue leo mlikuja kwa baba, eh? Na gari yako mwenyewe unaendesha tu, huna tabu, eh?
Baba, tunakushukuru sana.
Ehe.
Nakushukuru sana baba yangu.
Geukia kidogo wewe ili watu wakuone. Ehe, unasema?
Wanangurumo wenzangu, namshukuru sana babangu wa kiroho. Ameniwezesha si baba, nimeona kama naota hivi, sikutegemea baba.
Kweli. Kweli. Kweli.
Baba, nashukuru sana baba kwa sapoti yako. Sikujua kama itakuwa hivi siku ya leo.
Kweli.
Nashukuru sana babangu. Mungu akupe maisha marefu.
Amina, amina.
Uzidi kutusaidia sisi wanao.
Amina. Naelewa kwamba kazi yenu hii ina changamoto nyingi.
Ndio baba.
Najua tu hata anayetoa ana interest zake mara nyingine, si ni kweli eh?
Ndio baba. Ni kweli baba.
Lakini mimi nimetoa kama baba. Kuna kitu fulani nimesikia moyoni kwamba niwakomboe kutoka katika changamoto zisizo za umuhimu wakati kuna mtu ana uwezo wa kusupport na kusaidia, ili mfurahie maono yenu, muweze kufanya maono yenu yapige hatua.
Nashukuru baba.
Maono Mungu aliyokupa ni maono mazuri, maana unachukua hawa wadada sio tu wowote, lakini angalia kama wadada wamesoma, wana akili, yani unajua watu anasema yuko chuo kikuu si nini, ni watu ambao wanaweza kujieleza katika jamii.
Ndio baba.
Kwa hiyo hata kanisa linategemea watu kama hawa, kwamba tunawezaje kuwatumia watu kama hawa kwa faida ya God's Kingdom Government, eh?
Kweli baba.
Kuaddress issues katika jamii. Kwa hiyo kuna mambo kama haya. Kwa hiyo kanisa, it's not about kuja kusali na kuondoka, kusali na kuondoka, inachosha namna hiyo. Kanisa linatakiwa kuwa exciting. Liwe exciting, lina mambo mengi beyond kusali na kuondoka. Kwa hiyo najua kuanzia hapa utapiga hatua,
Asante baba.
na ninajua pia oh sawa, nimesahau, kabla mwaka hujaisha.
Ndio.
Jamani, hiyo ni shilingi ngapi jumla inakuwa hiyo? Imebaki milioni ngapi pale? Wacha nifanye milioni 4 kabla ya mwaka hujaisha, na wewe nataka nikutumie milioni 4 ili uboreshe ofisi yako, ili msaada mzima uwe milioni 10 na jumla pamoja na zahawa na hivi na hizi.
Nashukuru baba. Nashukuru. Asante baba.
Kwa hiyo simama, utasolve mambo yako na hivi. Jamani, naomba gari iondoke sasa, taratibu zake, ianze kuondoka polepole wakati na wasikiliza wengine wakiongea. Ehe, tuanze na huyu mwenye tabasamu nzuri. Hatari. Nafikiri nyie wote mnaona kama vile nimezimia hivi. Nadhani mnaona, lakini mi siko huko mliko. Mi sipo huko. Mi mambo yangu mbona yamenyooka sana. Mi na briefcase tu basi. Mambo mengine mi sipo kabisa. Jamani, gari ndio hii inaondoka kama ifuatavyo. Namba yake mpya kabisa hiyo hapo, imetoka juzi. Nataka pia nimshukuru dealers wa magari anayoniletea Baljinda. Asante sana. Huyu hapa, simama bwana, ukinyosha tu mkono hawakuoni. Huyu ndio dealer wangu wa magari, ananiletea magari mbalimbali ninayoyahitaji na yale anayoyaona, anajua gari hili. Tena anajua kweli, anajua kabisa hili baba analitaka yeye, lakini hili hili atagawa, anajua. Kwa hiyo na ananiambia hili linafaa kwa watu kama unataka kuwagawia watu. Anajua sana yule. Kwa hiyo ananiletea na anamwambia haya basi sawa sawa.
Shamlipa tu basi. Yuko na yadi moja ile kule da pia, na nataka niwabariki hata wale wa kwenye yadi nao wafanikiwe, na wewe mambo yako yafanikiwe zaidi. Asante sana. Endelea. Unaitwa nani?
Agape.
Agape, ongea sasa.
Shalom tena watu wa Mungu. Ningependa kumshukuru Baba Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie kwa kutudhamini katika shindano hili la Miss Tanzanite Manyara 2023-2024. Baba, nakushukuru umeweza kutudhamini, unazidi sana kututia moyo vijana, unazidi sana kutuinua.
Yes.
Mwenyezi Mungu akuweke, maana wewe ni wa kipekee mwenye roho ya kimungu ndani yako.
Oh, nashukuru.
Asante sana.
Nashukuru sana. Asante sana. Mwingine? Mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Baba, asante sana. Sina mengi ya kusema, lakini Mwenyezi Mungu akuweke, akutunze. Maombi yangu yote ni kwako.
Shukran. Nashukuru sana.
Wapendwa, tuendelee kumwombea mkuu wetu. Mwenyezi Mungu amweke, amwepushe na shari zote.
Amina. Amina. Amina.
Amina. Asante.
Masalam, masalam. Asante sana. Ehe. Tuje na mwingine tena.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kutoa pongezi zangu na shukrani kwako Baba, Mheshimiwa Nabii Mkuu GeorDavie.
Nashukuru.
Mimi nimefurahi sana kwa sababu umetusapoti katika hili jambo, na ninawashauri wazazi wengine kama kuna yani watoto wenu wana vipaji kama sisi, wanahitaji kuwa kama sisi, msiwanyime hiyo nafasi, mwapeni, maana na wenyewe watafika sehemu nzuri na yenye mafanikio zaidi. Asante.
Asante sana. Mwingine nani?
Shalom watumishi wa Mungu. Asante kwa nafasi hii. Napenda kumshukuru Nabii kwa zawadi aliyotupatia, kwa kumsapoti madamu wetu Aminata, maana amehasu sana hichi kipindi cha katikati, alikuwa na stress sana, lakini leo stress zake zote zimeisha. Kwa hiyo baba, nakushukuru sana sana. Mwenyezi Mungu akujalie kila lenye heri mbele yako, lizidi kuwa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi baba. Asante sana.
Na
Sina mengi zaidi ya kuongea, ila zaidi ya kusema, yani sina kingine zaidi cha kusema. Asante sana baba, Mwenyezi Mungu akujalie kila lenye heri, uishi maisha marefu sana.
Amina.
Asante.
Asante Maslam, asante sana. Mwingine?
Shalom watu wa Mungu.
Ehe.
Mimi naomba nikushukuru kwa kutangaza, maana umetusurprise sana leo, tunashukuru kwa hilo. Kwa naomba mimi nikushukuru kwa kuwa nasomea utangazaji, naomba nikushukuru kwa kutangaza.
Naam.
Nikisema vroom vroom nasema bang bang. Naam, ukisikia On the Trends ujue upo na mimi mtangazaji wako Anita Pimo. Na ujue tu On the Trends ipo kwa ajili ya kukupa habari mbalimbali zinazo trend sana kwenye social medias mbalimbali kama vile Facebook, Twitter, Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Lakini unajua kinacho trend siku ya leo? Na huyu ni Mheshimiwa GeorDavie, anazidi kusapoti vijana na siku ya leo ameenda kukabidhi gari. Unajua ndinga wewe. Kakabidhi gari pamoja na pesa kwa washindi wa Miss Tanzanite. Sikia, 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 bado hatujamaliza bana. Kaeni, kaeni mtulie. GeorDavie amekabidhi hela kwa washindi wa Miss Tanzanite mwaka 2023. Hivyo basi nakwambia wewe kijana unayependa urembo usiache kushiriki Miss Tanzanite mwaka kesho, mwaka 2024, kwa sababu huwezi jua mheshimiwa atakabidhi nini. Sikia basi, ulikuwa ni mimi mtangazaji wako Anita Pimo hapa Jago TV. Tukutane siku nyingine kama leo. Ciao ciao.
Wow.
Asante.
Asante. Nashukuru sana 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 sana. Jamani, tumepata burudani kweli. Na kitu ambacho nimependa sana, Aminata binti yangu yule, nimemuona kwenye huduma muda mrefu sana. Amekuwa akija kwenye huduma kabla hata hii kitu, si ndio? Kabla hata hii kitu yote haijaanzaga. Kwa hiyo hata mamake, unaona wachungaji wanajua historia. Hata mamake anasali hapa. Ndio. Kiko nyumbani kwao. Kwa hiyo una bidii.
Kwa hiyo mambo yale ya imani na mambo ya kawaida umeshika, umefanya kazi na kazi inaonekana ndo hiyo hapo, na kwa mambo ya imani pia umeshika.
Asante baba.
Kwa hiyo hii iwe ni fundisho pia kwa vijana wengine wote. Hakuna kitu, huenda siku zote alikuwa na sali anaomba Mungu, nikija kuanzisha kitu changu kisifeli. Na uhakika kabisa, nina uhakika kabisa kuna wakati labda watu wanaofanya vitu kama hivi au kama wewe unavyofanya, kuna wakati inatokea labda mnaahidi labda zile zawadi alafu zinakosekana. Labda inawezekana ikikosekana watu wanakuwa hawaelewani kidogo, mwisho wa siku.
Ndiyo. Ndiyo.
Haijawahi kweli mavitu kama haya kutokea, hata kama sio kwako, labda kwa watu wengine, lakini kuna vitu kama hivi.
Zishatokea. Maanake mimi kabla ya kuanzisha hii brand ya Miss Tanzanite nilikuwa nafanya kwenye brand nyingine kwa miaka 2. Kwa hiyo nikaona tena tulikuwa tumesumbuana kidogo, lakini nilikuwa nimejifunza namna ya kufanya kazi. Ndio nikaanzisha hii Miss Tanzanite Manyara.
Kwa hiyo unaweza kukuta watu wanaahidiwa labda sometimes vitu na havipatikani kama inavyotakiwa.
Ndio. Ndio. Ndio baba.
I wish kama kungekuwa ameahidiwa gari huyu ningempa gari huyu mwenye tabasamu. Du. Lakini bahati mbaya katika zile zawadi haikuainishwa gari, iliainishwa milioni 3. Ndio maana nilikuwa nauliza kidogo kidogo kwa uchokozi hapa. Unajua unapoenda kwa Mungu hakuna kisichowezekana. Kwa hiyo sasa na mimi nauliza, kwa hiyo uliahidi shilingi ngapi? Milioni 3. Oh, jamani. Yaani ulitakiwa uondoke na nani? Yeah. Inshallah. Siku zingine Mungu akipenda, si ndio? Wataweka zawadi. Maana kosa sio langu, ndio utaratibu, ndio mpango uliowekwa. Ila at least tuna gari ya ofisi, Kwa hiyo at least tumetatua jambo moja kubwa muhimu. Kwa hiyo Bwana, salamu ziwafikie. Salamu zifanyeje? Ziwafikie tena kwa herufi kubwa kwamba GeorDavie keshafanya yake. Hii salamu iwafikie. Basi binti zangu mnaweza kurudi pale, na washukuru sana kwa sasa. Mpeni mic yake. Nyinyi mnaweza sasa kurudi kwenye kiti pale.